Mwalimu, mchezo umemalizika na pengine umepata matokeo. Mchezo wa pili wa ligi kuu unapata matokeo back to back. Labda pengine hali ikoje ya kikosi, lakini pengine nini ambacho kinaweza kufanya uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri kwako?
Kwanza ni umoja, narudia tena ni umoja ambao upo katika timu na wapenzi wetu. Wapenzi wetu unavyoona kila siku wanaongezeka kuiunga mkono timu. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi kuliko yote. Kwa hiyo na mazoezi tunafanya, tunacheza mechi. Kwa hiyo timu inaimarika kidogo kidogo.
Umekamilisha kwa maana raundi ya kwanza, labda kwa hali ambayo umeiona ya kikosi chako, pengine una lipi la kuzungumza kuelekea katika raundi ambayo inafuata?
Mimi nafikiri timu yetu bado iko chini sana kiuchezaji, bado iko chini. Na bahati mbaya fixture haitupi nafasi walimu kufundisha, maana unakaa siku mbili unacheza, siku mbili unacheza. Kwa hiyo muda wa kurekebisha timu haupo. Sasa hii inasumbua sana kwa walimu, lakini hatuna budi, itabidi lazima tuende nao pamoja. Lakini timu haijaimarika na haijawa sawa sawa. Nafikiri muda ukifika itakuwa sawa sawa.
Pengine unasema fixture ikupi muda wa kujiandaa. Unaweza ukasema unaweza ukaachana na FA ukapambana kwenye ligi kuu ili timu iweze kusalia, au utacheza huku na huku sababu ndio itazidi kukupa wakati mgumu kuandaa kikosi?
Hapana. Yaani michezo yote miwili tutakuwa tunacheza. FA na hii tutacheza kwa sababu FA nayo inatuongezea kuimarika kwa timu. Kwa sababu ikipata nafasi ya kucheza mpaka ikafika finali au finali ni sifa kwa timu yetu vivyo. Kwa hiyo michezo yote nitacheza kwa pamoja. Ninachokiomba kwa Mwenyezi Mungu tusipate majeruhi. Kama unavyoona leo Paulo Maona kuna mechi tano hajacheza ndo kacheza leo. Alafu nimeingiza ingizo jipya, mmemwona leo nimemuingiza kipindi cha pili mchezaji mmoja ambaye alitoka Azam na wengi mmeshuhudia kwamba ni mmoja wa mchezaji mzuri, hajazoea timu. Kwa hiyo bado kuna mchezaji mwingine yuko nje hajacheza naye na bado nampa muda. Kwa hiyo hii timu wachezaji tuliwasajili na hawa waliokuwepo, tukifanya mazoezi ya kutosha na tukicheza mechi nyingi, basi timu itaimarika. Tatizo ni kwamba safari hii timu nyingi zinashuka. Kwa hiyo ni mtihani kwa kweli.
Pengine hali ya Omari Mponda ikoje? Tumeona amepata majeraha kipindi cha kwanza tu, pengine atarejea kwa haraka zaidi au mpaka sasa hivi hali ikoje?
Hapana, ile sehemu aliumia ni ngumu, kwa hiyo siwezi kutoa tathmini sasa hivi. Itabidi mpaka daktari aongane naye afu tujue ni nini. Kwa sababu sehemu aliumia ile huwa mara chache sana mtu kuweza kurecover within short days.
Asante sana na hongera kwa mafanikio ya alama tatu. Mchezo umemalizika katika uwanja wa Nangwanda Sijaona na Mbao wamepoteza kwa mabao 3-0. Mwalimu, kwanza pole kwa mchezo, labda mchezo ulikuwaje?
Mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, lakini wenzetu walikuwa vizuri zaidi kuliko sie leo. Ukiangalia kwa machofu mambo mengi, tumekuja huku bila kufanya mazoezi kwa sababu tumetoka Ndanda wapi kule Sore Na Mungu, hali ya hewa mvua.
Namungo.
Kwa hivyo tumefika kwa tumecheza mechi bila mvua, tumekuja hapa kama leo ya 6 plus hajafanya mazoezi. Kwa hivyo hiyo ndio ile tukosa. Kwa hivyo tujafanya mazoezi bila kucheza mechi bila mazoezi.
Pengine hamjavuna chochote kwa maana huku kusini, labda sasa hali yako itakuwaje kuelekea katika mchezo unaofuata, kwa sababu tunafahamu Ndanda wao wamekamilisha michezo yao, pengine wameanza kupata momentum kidogo kuelekea katika raundi ya pili. Wewe ukiwa una takriban alama 18 wakati huu, labda pengine una lipi la kuzungumza kwa nafasi ambayo upo?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu sasa tuna nyumbani na mtu nyumbani na nyumbani. Naamini tutajipanga uzuri kwa tuko nyumbani, hali ya hewa tunaijua wenyewe nyumbani, kila kitu kiko kwetu, naamini tunajipanga uzuri tutapata point nyumbani kama wenzetu wapata point kwao.
Pengine hakukuwa na hali yoyote ambayo imeonyesha mwamuzi kama mwakosea kwa upande wake?
No, mwamuzi kacheza fair kweli. Mwamuzi leo kacheza fantastic, hajatuonea, tumefunga magoli ya halali, hakuna chochote kilofanya tulionea.
Pengine una lipi sala kuambia mashabiki na wapenzi wa kikosi cha Mbao?
Wao ndio matokeo ya mpira. Kwa hivyo stahimili, tunaenda nyumbani tujipange. Kwa sababu mechi bado zipo, ndio kwanza raundi inamaliza. Kwa hiyo tujipange kwa viongozi, wachezaji, wapenzi wa timu yao, tukafanye kazi timu tupate pointi muhimu za mechi ya nyumbani.
Hao ni walimu wa pande zote mbili, kwa maana upande wa Mbao ambao ni wageni wa mchezo wa hivi leo, lakini pia amezungumza mwalimu wa Ndanda FC ambaye ameweza kumaliza na matokeo kwake ameweza kufeva kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Mimi naitwa Amrani Mtikita. Tulikuwa tunashuhudia mchezo wote dakika 90 hapa Nangwanda Sijaona, na hatimaye Ndanda ameweza kukusanya alama tatu zingine baada ya kuwafunga Alliance. Leo hii wamehitimisha kwamba OFC jumla alama 6 michezo miwili wakiwa nyumbani. Nasema asanteni sana, endeleeni kufuatilia Safari Media TV kwa taarifa mbalimbali za michezo, za kisiasa na za kijamii kwa ujumla. Asante.